Mimi naitwa Salim Nganga. Mimi ni mmoja wa wazee wa Bunge la Mwananchi, na nina mambo kadhaa ambayo ningependa kuanzia kama matatu hivi niweze kuwafafanulia kinagaubaga. Wacha tuanzie na hii ya huyu bwana ambaye ameuawa, ambaye anasemekana kwamba ni pastor. Katika mila na desturi ya Kiafrika, mwanaume huwa hashiki magoti, huwa inami. Na kama mbwa ya Kiafrika ijawahi kuingiza kwa hiyo maneno, na yeye ameingiza hapo, mimi ninaona wenye kumuua watu wanafanya makosa. Sasa according to my understanding, labda serikali ya Kenya iseme wanataka kushika huyu mtu mwenye kumuua kwa sababu ya wamzuie asije akaua watu kesho. Lakini kuua Oscar is not bad. That's according to my understanding. Wakati Mungu aliona watu wa Sodoma na Gomora walifunguliwa mbuti, aliona hiyo nchi inastahili kutaniwa upside down. Sodoma na Gomora ikataniwa upside down, ikabakia mjamaa bwana anaitwa Lutu, kabakia wasichana wake wawili. Hao watu wengine wote including mke wake ageuka mawe ya chumvi. Kwa hivyo kama ilifanyika namna hiyo na huyu ni Mungu wetu, je, hao watu wengine ambao wanataka kujifanya mambo ya kuinama inama, hiyo ni story ambayo haistahili kuongelewa. Ya pili, watu kama hao hata wakiuawa, ambaye yeye ni shoga, hata hiyo story haistahili kuzungumziwa. Angalau watoto wanaweza sikia kitu kama shoga, watafikiria hata hao wajoin waangalie ushoga ni nini. Hiyo ni story ambayo inastahili kuongelewa pole pole na whisper, na tunaachana naye. Kama ni polisi waende watafute huyu bwana wamwambie in future usiue watu. Lakini kuua Oscar is not bad according to my understanding. That's me. Kwa sababu kama wewe ni mhubiri na unahubiri usherati ni mbaya, sheria ya 10 Commandments ya Mungu namba 6 nasema usizini. Kama usizini ukipitia mahali ambaye inafaa na inakatazwa, je, kwa hiyo shimo ya exhaust pipe kupitia ni haja gani? Hiyo ni kazi ya upuzi. Kwa hivyo mimi, according to me, ninaweza sema hata kama ulifanya makosa katika sheria ya Kenya haustahili kuua mtu. Lakini kwangu naweza sema huyu bwana aliyomuua nimemshukuru. Kwa sababu kitu ya kwanza ametuondolea one of the obstacles of change in this country. Wacha nikuje mambo kuhusu Kalonzo. Kalonzo ni ndugu yangu. Kalonzo is from my clan, bali na kabila, clan. Na Kalonzo nitasema pole kusema kwamba ni bwana mmoja, naweza sema ni kama somehow mnafiki. Somehow mnafiki. Do you know why? Kalonzo amewahi kutuambia kwamba nimeenda na sitarudi. Kumbukeni 2007 eko na chungwa ile ambayo amekatwa. Hii sio ile chungwa ilikataa kisu na siwezi fanya kazi na Raila. Akakaa. 2008 akawa yeye ni deputy president na vice president na Raila akiwa prime minister. Wakafanya pamoja. Na bado kukawa na mzozo tena kuhusu nani leader of na business, government business in parliament. Ukawa na mzozo, mwishowe wakaenda pamoja. Akasema ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Tukarudi 2012 alikuwa G7. Hiyo G7 akasema ataenda mpaka kwa ndebe, hakuna mtu mwingine. Mwishowe akatoka akakuwa running mate wa Raila 2017. Akasema ataingia mpaka kwa ndebe. Mwishowe akakuwa running mate na chama na NASA. Asa 2022 mimi nitaenda mpaka kwa ndebe na nikienda kuwa running mate wa Raila mara ingine nitakuwa mjinga wa mwisho. Mwishowe nawaambia ya mwisho, roho safi, roho safi. Sasa ndugu yangu, hata sasa hivi ukiniambia unaenda kuwa Presidential candidate kesho kutwa, na tukuaminiji kama umeenda more than 5 times. Ukiniambia story the same story, naona change. How can I believe? Ndio sababu naambia kwamba mnafiki anakuwa na dalili tatu: mdomo yake huongea uongo, akifanya hati atimizi, na akikopa hatalipa. Kwa hivyo mimi sasema wewe ni mbaya, lakini mambo yako ina tashwishi. Simple and clear. Wakenya wale wenye akili timamu na wale wanajielewa, basi uvime hiyo bila ubaya. Niseme kwamba Nganga aliwaambia ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Ausema ukweli au pinga ukweli, anampinga Mungu. Wacha nikuje mambo kuhusu kwenda Rift Valley. Mtu anaitwa Ruto ni pure KANU believer. Ukimaliza siasa, mkifanya election, anaanzia campaign the following day. Ile kitu mtu anaitwa Ruto anafanya ni campaign. Ukimwangalia katika program ambayo amepangisha mambo zake, utakuta kwamba ataanzia mkutano Githurai, akienda Kenol, anasonga mpaka Maragua, anasonga mpaka mahali kunaitwa Makutano, mpaka Karatina, Angry Town ya Central, huko kwa kina Gachagua. Ile kitu anafanya nini? Ni campaign ya 2027. That's why ametoka hapo. Baada ya kufanya hivyo ni kwa remind na kuelezea story ya Mungu. Bwana, si mnaona huyu Bwana tumewashinda. Bwana Mungu ametusaidia. Ilikuwa competition baina ya God believers na non-God believers. Akitoka hapo aende Nyanza, awafanyie ahadi ambayo ni ahadi ambaye siamini kama itatimika. Kwa sababu anakuanga ametenga na kutenga na kutenga. Hiyo miaka ingine yote 10 akiwa deputy president alikuwa anatenga. Ndiposa ameenda za Homa Bay kwenda kutenga, aende Siaya kwenda kutenga, aseme sasa mimi nimekuja kufungua hii. Kumbukeni barabara ya Kitui. Alikuwa ameifungua mara ngapi? Nimeenda kuifungua, nimeenda kuifungua mpaka sasa bado haijaisha. Ile ambayo ilikuwa inatoka Kitui, Kibwezi Kitui inasongea mpaka Meru. Sasa hii hata bado haijaisha na ameifungua more than 5 times. Sasa hiyo ni story ambaye I'm sorry kusema kwamba ni story ambaye nasema nitawaambia kama marehemu Njonjo aliuliza mambo ya multiparty akasema let we wait and see. Kwa hivyo I can't believe mpaka saa ile taona. Mpaka saa hii the country leadership of this country inasababisha almost 90% of Kenyans tukae kama Toma, kuwa na doubt. Ukikwambia basi shule naendewa, ujue basi naendewa namna gani. Kama mambo ya shule, ulizungumziwa mambo ya shule CBC, na saa hii unasikia kwamba one request the nearest secondary school ya accommodate watu wa class 7, wale ambao wamefanya mtihani wa class 6 sijui nini nini, story kama hiyo ambaye ni kitu fani. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko, either nione jambo kama hiyo imefanyika, but kumwamini hivyo itakuwa ni ngumu. Jamani, mambo ya kusema Raila retire, mwenye kusema kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aretire, nikitamka mtaona kama mimi mwenye matusi ama mimi ni mzee ambaye na madharau. I know Raila very well. Furthermore, nilikuwa naye jana mimi mwenyewe nilikuwa naye jana, tukimkabidhi mbuzi ambaye ilikuwa ni bunge la mwananchi ile ya birthday yake, kwa sababu wakati ambaye alikuwa na birthday akaenda Mombasa, ikawa kama na kusongamano, watu wamekuwa wengi wale ambao wanataka kwenda kumwambia karibu happy birthday. Si tukasema basi mwenda pole ajukwai, na hadi jukwaa aanguki, na akianguka hataumia. Ndiposa sisi tukasema tutaenda pole pole, lakini ni birthday yetu. Ikiwa kama mimi mwenyewe nimesikia huko na birthday na nimekuja, umezaliwa kama juzi na nikuja leo, takuletea kuku. Kwanza sasa hiyo utakuwa hata umeanza kufungua macho. Kwa hivyo sasa sisi wenyewe tumeenda baadaye jana na tukapatana naye si wenyewe na tukamkabidhi. Si tumkabidhi buzi ikiwa na wenzangu na tukaongea na yeye. One, the meaning of the word leader, huwa kuna word and group of people ana lead, no matter ni watu aina gani. Raila is a leader. Naweza kumfananisha na Khomeini, Ayatollah Khomeini wa Iran, ambaye hata president akiongea lazima ulizwe na Ayatollah Khomeini amesema nini. Believe me or not, Raila kuretire kwake labda hao amekufa, lakini huwezi sema kwamba ati Raila ameretire. Kwa hivyo mwenye kusema kwamba Raila anastahili kuretire, anastahili kumwambia kwamba haelewi anaongelelea nini. Raila ni mtu ambaye hawezi kuretire na ataremain leader mpaka last minute. Hata akichaguliwa president sahihi amalize, itabidi akae bado na kwa sababu watu wanamwamini more than vile ambaye sahihi vile ambaye mnadhania. Sahihi Ruto hawezi sema kwamba aende Nyanza minus blessings za Raila na succeed. That's the reality. Huyu ni mtu ambaye ni kama somehow special leader. Ni mtu ambaye ameshateuliwa na Mungu mwenyewe. That's why unaanza kuona kwamba Ruto amepeana pesa ya kampeni ya watu wakuja mkutano. Unaingiza kwa basi na anakupatia pesa ya kula. Na unatoka na hiyo pesa unaingia gari uende mkutano ya Raila bure. Hiyo ni kitu ambayo unastahili kuelewa. Wale wanaamini Raila hawezi change. Kwa hivyo mambo ya kutaka kwa Raila hiyo wasahau. Wale ambao wako na kiburi na kufikiria kwamba ati kwamba Raila akitoka hapo itakuwa ni watakuwa wamepata nafasi, hawezi kupata nafasi. Kumbukeni Miguna Miguna. Kumbukeni walio wengi kama kina Samuel Siodho, waangalie kina Dalmas Otieno, wamejaribu kitu kama hicho. Hata Jimmy Orengo amejaribu, Anyang' Nyong'o amekujaribu. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba hao ambao wanarukaruka, hiyo ni kazi ya upuzi. Wanajifanya kama wale panya ambao wanakuwa kwenye nyumba, toto panya tudogo na kama kibaranga ya panya, ambaye anaingia kwa kung'ang'ana koti akule na hawezi maliza koti. Hata yeye mwenyewe ni mdogo, hawezi maliza koti. Kwa hivyo hii ni kazi ya upuzi. Hii ni jambo ambayo haiwezekani. Bro, kujiwekelea kwa mambo ambaye unadai mambo ya Raila kwamba amekuzongesha na amekuignore, hiyo nataka usahau. Mimi nimewahi kuwa na shida. Nimewahi kuwa na shida, nikawa nimesuri, that's 2015. Mimi na jamaa anaitwa Mburu, Elijah Mburu, tumekustuliwa na jamaa mwingine anaitwa Sam Okelo. Tulikuwa tunataka kuona kwanza na Wakikuyu hapa hapo tu Jivaji. Mahali ya kwanza tu, mahali ambapo tulipiga stand ya kwanza ilikuwa nini, ofisi ya ODM. Na tulisaidika, tukawa protected. Na tukitoka hapo tukienda kwa Human Rights tulikuwa tumepita kwa ofisi ya ODM na akatuchukulia. Kwa nini unasema kwamba unaweza kuwa na shida ukidai kwamba ati Raila hataki kusaidia? Ya pili, kuna watu ambaye huwa wanajaribu kutafuta njia inaitangwa political asylum. Mtu anataka tu uchokoze serikali ndio upate nafasi ya kwenda Ulaya, upate nafasi ya kupewa protection, ndio upewe tu pesa twa ukajifiche usiuawe. But una point gani ambaye anaongea? Mimi sitaki kutaja anybody. But reality ni kwamba ninajua kuna watu, kwa sababu unaanza kusikia mtu akiongea na akitangaza jina yake ni kama ana market hiyo jina ndio aweze kuona. Wacha niwaambie, sifa za ukubwa upeanwa na Mungu, si kwamba upewa na watu. Unaweza kupiga nduru sana. Tulikuwa na Koigi Wamwere ambaye alikuwa amepiga nduru, unadhania ni kama King of Kikuyu. Mwishowe tulikuwa na Kuria. Kuria alikuwa anapiga nduru na kama yeye ndio spokesman wa Kikuyu today, na wengineo wengi. Tulikuwa na Mwaura na wengineo, na mbali nao tumekuwa na watu wengine ambaye unasikia mtu akiongea kina Kalembe Ndile, unamwangalia nini ambaye anaongea unashindwa, lakini ile kitu ambayo anatafuta ni ile ile ambayo alisema na Bob Marley, akaimba wimbo ya Buffalo Soldiers. They are fighting for their survival. They are fighting for their survival. Ile kitu ambayo tunataka ni change of the country, but not to fight somebody ndio upate political asylum ama upate political mileage. Mungu awabariki.